Sisi tutabahatika kuwa ndo wa kwanza tunaanza kulizindua ukumbi. Kwa hivyo na imani kabisa tarehe 27 tutakuwa na mashindano hapa ya ngumi na ya kimataifa na yale kitaifa, ambao Wazanzibari watapata fursa nyingine ya kuona mchezo wa ngumi, mchezo ambao unapendwa sana Zanzibar, lakini ulikuwa umebanwa. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuondosha kile kibano. Hivi sasa tuko huru na ngumi zinapigwa Zanzibar. Kama ninavyosema, Zanzibar naturally ina vipaji vya michezo ya ndani na ngumi ni sehemu ya mchezo wa ndani. Kwa hivyo utakuta ile damu yetu ya Kizanzibari tunapenda michezo ya ndani. Sawa, mpira unaongoza, mpira ni is a leading sports, lakini kuna michezo na ndio maana utakuta Wazanzibari wanafanya vizuri katika michezo ya ndani, mbio fupi, table tennis, badminton, basketball. Kwa hivyo hii ngumi hii italeta mwamko mkubwa na promotion kubwa itafanyika na kuweza kuitangaza Zanzibar. Lengo la hasa ni sisi kutaka kufanya mchezo wa ngumi kutoa fursa za ajira na pia kuitangaza Zanzibar kimataifa. Wajitokeze kwa wingi, bei hazitokuwa kubwa sana za kutisha. Bei ziko zile za VIP A, VIP, VIP, lakini pia ziko za wenzetu sisi watapata bei kubwa na tutafanya katika uwanja huu mzuri kabisa, uwanja wa Amani. Kwa hivyo wakae mkao wa kula, wajitokeze kwa wingi kuja kusupport mchezo huu wa ngumi ambao tulianza kwa kishindo kama ilivyoonekana wakati ule alikuja Rais Mwinyi, na hata hii tunatarajia kwamba tunakwenda spidi kubwa, lakini lengo letu ni kwa vile ile mwanzo tulimpata Hussein Mwinyi, basi sasa hivi tumpate mtendaji mkuu wa serikali, makamu wa pili wa rais, ile kuja kwa kutupa baraka zake katika mchezo huu wa ngumi.